Kia sasa hapo wenyewe umeshanikera yani, au vipi? Naongeza 10, yule mwanamke mwenzio yule atalipa 10 na ile 5,000 jumla inakuwa 15,000. Natimba kwenye kibanda chake cha kahawa, winja wala kiloo mbaya. Fika eneo la tukio. Oa, si watu wengine hatuelewi. Oa. Nachinja shingo zile mimi kama kawaida, ile ile bila kuchoka. Nafungua bucha. Vipi mama?
Chadogi, tuheshimiane. Yaani hii asubuhi ndio kwanza angalia, nimeuza hivi, hii pilipili nusu na vitunguu viwili. Sijapata kitu bado asubuhi yote hii ndugu yangu. Hebu niache kwanza, sijapata kitu, baadaye nitakupa hela yako.
Unasikia? Na zako za kufuatilia mipango ya wanaume. Wewe bado kifarango sana.
Karibu mzee wangu.
Ah, asante.
Karibu tukutumikie mzee wangu.
Hivi Juma umemuona kwanza ukapita maeneo haya?
Nimechelewa kufungua leo, hata sijamuona, nilikuwa napambana na hizi nyanya. Maana hizi nyanya yani zinapanda bei hatari. Karibu.
Haya bwana, shukrani.
Ah, kwa bahati mbaya chungwa yenyewe imebaki hili moja.
Sawa, mpatie wewe.
Ngoja nikumenyee basi.
Wewe unajua kumenya chungwa hapo.
Usidharau sisi vijana baba. Eh? Haya, utapata kunisaidia.
Leta nipambane nao.
Huko napanga mambo mengine. Alafu
Kwani wewe huyu nani wako?
huyo ni mtu muhimu sana katika familia yangu ambaye namtafuta muda mrefu sana kwa hali na mali na kwa gharama yoyote.
Mbona unaishi wapi?
Mimi naishi kwa mzee Shabani hapo.
Wewe ni mtoto wa nani?
Usijali, utajua.
Sawa.
Ila nisaidie kumtafuta.
Basi mimi nadhani hii picha wewe niachie.
Kukuachia picha mzee wangu ni kipengele, sababu hiyo picha mimi ndio nilokaa nikahangaika nikamtafuta huyo. Sasa nikikupa wewe hiyo picha itakuwa ni shida.
Ah, kwa maana gani? Nataka niwaoneshe walau watu wawili au watatu, huenda wakawa wanafahamu wahusika walioko kwenye hii.
Sawa? Sawa. Ila ni kipengele kwangu.
Sawa, mimi nadhani sasa.
Oa. Sasa inabidi niwafunge mic kama vipi? Maana ile naita tangu kule design kama amnisikii yani dharau.
Wewe ujifunge mic afu sisi maspika. Maana wewe ukikoli tushe tunaitika. Afu Chadogi tuheshimiane.
Ah? Seti keli hizo au sio? Hapo unataka vita nini, nimepanga kufyade nini, unaniletea dharau yani ile unaruka na sister yangu unachukulia poa, dakika za mwisho nitakuja kuruka na wewe kilo mbaya mwanangu wewe.
Pia Chadogi, mimi sipendagi vita na wala sifagilii vita. Na wewe nishakwambia wewe sio maisha. Mimi vita vyangu mimi ni maisha yangu na tumbo langu basi. Siwezi Pigana vita aina yoyote ambayo hivyo vita vyenu mnavyopigana jangili hivyo hapana.
Au sio?
Yeah.
Kama wewe hutaki vita mwanangu, achana na sister yangu kimazingira.
Huyu mimi siwezi kumwacha, ndo nimeshafika hapa. Kwa hilo sahau kabisa. Alafu hayo mambo acha.
Ah, unatudharau au sio? Oa. Poa mwanangu, yani vita ndio umeianzisha mwanangu, afu utakubali. Yaani kama Talibani.
Umejua?
Unaita sauti yako unatiatia huko.
Asante.
Vipi zako za
Namshukuru Mungu. Kucha kwa kuishi. Hivi wale watu wa zile mbolea walikumbuka walikuja kuleta zile pembejeo?
Hapana, lakini pia Juma alisema nini? Alikuwa anakupigia ukampokelea mzigo wake.
Sasa kwa nini asinipigie mimi mwenyewe nikapata?
Nakupigia na hisi hajakupata, maana mimi mwenyewe nimekupigia sikupata.
Patikani. Alafu kweli unajua. Hii inawezekana itakuwa ilijibonyeza tu na kazini.
Imejizima au simu haina chaji?
Hii simu hii chaji inayo. Unajua hizi zinakaa sana na chaji hizi. Hii itakuwa tu imejibonyeza yenyewe basi.
Simu ishakuwa.
Basi cha kufanya. Hebu wewe endelea kutengeneza tengeneza mazingira, weka mazingira vizuri hapa. Mimi acha nitoke. Sawa. Ili niende huko stendi nikafuate huo mzigo.
Sawa, nenda na usichelewe kurudi, maana hapa mtaani kwetu sasa hivi huwezi kama wote. Acha.
Sasa mimi wezi watanifanya nini? Eh?
Kama unaacha.
Mimi wezi watanifanya nini? Mimi mwenyewe kontaa.
Hadi utadunga mawe.